Tulijifunza juu ya vifuniko. Kwenye maisha yetu kuna vitu vinaweza vikawa kama mfuniko kwenye maisha yetu. Na unaweza ukawa unatembea lakini kumbe kuna mahali umefunikwa, kuna mahali umewekwa. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia somo la madhabahu hii. Haleluya. Somo la kuwashwa mishumaa. Ina maana kila aliyeingizwa kwenye giza, leo kuna mwanga utazuka ghafla kwenye maisha yetu na tutang'aa isivyo kawaida. Kuna watu mpo hapa nyota zenu zimezimwa, lakini kwa ibada ya leo ya kuwasha taa na kuambia hivi, amini kabisa nyota yako inakwenda kuangaza leo. Waliokuwa wakikununia utashangaa wanaanza kukuchekea. Haleluya. Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Nuru itakwenda kuangaza. Geukie jirani mwambie nuru inakwenda kuangaza leo. Haleluya. Kama umekaa na mtu ambaye umetoka naye nyumbani, mwame hicho kiti, kwa sababu hii madhabahu tunafundishwa.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja,
kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
umekuzukia. Maana tazama,
Maana tazama,
giza litaifunika dunia,
giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana wa herufi kubwa atakuzukia wewe ambaye leo utaiwasha hiyo taa.
na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana wa herufi kubwa atakuzukia wewe. Amen.
Kuna watu mpo hapa, Biblia inaposema tazama giza kuu lilifunika dunia, na hilo giza lilifunika kabila za watu. Kwa hiyo nini maana ya kabila za watu? Kila mmoja yuko hapa na kabila lake. Yamkini kwenye kabila lenu kuna tabaka mbalimbali na roho mbalimbali zinazotembea kwenye makabila. Haleluya.
Amen.
Tuliona siku ya Alhamisi tukiulizana kwa kila kabila. Haleluya.
Amen.
Tukapata mwanga. Kwa sababu nilikuwa nikiuliza, kwa mfano mimi nimekaa sana Ifakara. Kwa wale watu, mtu aliyekufa lazima nywele zinyolewe. Kwa hiyo tukawa tunauliza zile nywele anainyoaga ni nani? Ikaonekana ni babu wa ukoo au mzee wa ukoo au mzee wa mila. Alafu zile nywele baada ya kunyolewa unajua zinakopelekwa au unapewa? Akasema hatujuagi zinapelekwaga wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hayo yote ndio giza litaifunika kabila la watu, lakini kupitia nuru ya leo lazima giza lishindwe, kwa sababu nuru imezuka kwenye maisha yako. Haleluya. Anasema kwako wewe nuru itakuzukia.
Yes. Asante Bwana.
Haleluya. Kwa hiyo nuru ikikuzukia wewe leo, utaokoa kabila na kabila za watu zitafunguliwa kupitia wewe.
Ina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tusimame tuliamini neno. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia mstari wa pili.
Maana tazama,
Maana tazama,
giza litaifunika dunia,
giza litaifunika dunia na giza kuu
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
litazifunika kabila za watu,
Bali Bwana wa herufi kubwa
bali Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, atakuzukia.
atakuzukia wewe.
Atamzukia nani?
Mimi.
Haleluya.
Amen.
Bali Bwana Mungu wa majeshi atakuzukia wewe. Haleluya.
Amen.
Lile giza, kama Wachaga tuna mitambiko. Ile mitambiko ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini hawafanyi kitu cha kawaida. Maana yake pale ni ibada za wafu, ibada ya sanamu inasimama. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanadhani kuabudu sanamu ni tu kuabudu ile sanamu kabisa.
Unaweza ukawa una kitu kwenye maisha yako unakiabudu bila wewe kujua. Haleluya.
Amen.
Unaweza pia ukawa na boyfriend ukampenda kuliko Mungu.
I say.
Unaweza ukawa na mume ukampenda kuliko Mungu. Hiyo ni sanamu. Haleluya.
Amen.
Una message ya boyfriend wako miaka 6 ishapita bado hujaidelete kwenye simu yako. Hilo ni sanamu. Haleluya.
Amen.
Leo kupitia somo la mwanga lazima maisha yetu yabadilike. Na kabila za watu giza lilifunika, lakini leo ashukuriwe Bwana kupitia madhabahu hii ya Jesus Power Miracle Church chini ya mtume na nabii Joakimu, lazima nuru ishuke kwenye maisha yetu, na kila aina za matabaka ya makabila tuzikatae.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali. Haleluya.
Amen.
Nikamuuliza hata Bibi Sandra, anasema kwao wananyolewa hapa. Ina maana ni kichwa kizima, ni badala ya kichwa kizima unatolewa nywele tu kidogo. Haleluya. Yaani ni vitu vidogo vidogo lakini vinakuweka chini ya mamlaka ya giza. Leo giza lazima liondoke.
Amen.
Unashangaa, unateseka, huoni mwanga, huoni tumaini. Unafanya kazi kwa bidii lakini huoni chochote. Kumbe kuna giza limefunika maisha yako, kuna giza limeshikilia usipate pesa. Leo Bwana atazuka katikati yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile nguvu ya Kristo itaonekana katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie leo ndio leo.
Leo ndio leo.
Nuru lazima izuke katikati yetu, na giza litaondoka litake lisitake.
Nuru lazima izuke katikati yetu, na giza litaondoka litake lisitake.
Isaya 30 mstari wa 22.
Amen.
Isaya 30 mstari wa 22.
Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha
Nanyi mtakitia unajisi sanamu zenu za kifuniko cha fedha
zilizochongwa, na mabamba ya sanamu zenu za fedha,
zilizochongwa, na mabamba ya sanamu zenu za fedha,
na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu
na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa mtazitupilia mbali leo
zilizoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi.
kama kitu kilicho najisi.
Utasema,
Utasema
haya, toka hapa,
haya, toka hapa,
naye atatoa mvua juu ya mbegu zako,
na yeye Bwana atatoa mvua juu ya mbegu zako upate kuipanda nchi hii.
upate kuipanda nchi hii.
Haleluya.
Amen. Na mkate wa mazao ya nchi,
Na kati ya mazao ya nchi,
na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi
na yenyewe itastawi baada ya kuwasha taa na kuzaa utele kwenye maisha yako.
na kuzaa tele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua kifuniko kikiondoka, Bwana anasema utapanda na utavuna, utalima na utakula mazao yake. Kazi ya mikono yako unaoifanya utaona pesa pale tu ambapo utakubali nuru iingie kwenye maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema mtu yoyote anayetumikia hiyo sanamu ya dhahabu, sanamu ya mfano wa kuchongwa uliotoa pesa yako kuifanya ile sanamu. Ndio maana leo tunatafuta pesa kwa jasho. Haleluya. Yaani sio wewe ulitoa ile pesa, ila baba yako alitoa pesa ikatengenezwa sanamu na sisi tukaiabudu tukijua ndiye Mungu. Leo tunapitia kwenye ule mkondo wa baba zetu. Lakini ashukuriwe Mungu wa madhabahu ya Jesus Power aliyetupa ufunuo huu wa kuwasha taa.
Asante.
Ina maana maisha yetu yakimulikwa, kila giza litaondoka. Haleluya. Sijui mnanielewa. Hebu rudia.
Mstari wake wa 22. Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa.
Nanyi mtakitia unajisi. Baada ya kuwashwa taa, lazima mtakitia unajisi kile kitu ambacho mlikuwa mkikiabudu hapo kwanza. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu
Na yale mabamba ya sanamu za dhahabu zilizoyeyushwa mtazitupilia mbali.
zilizoyeyushwa utazitupilia mbali.
Baada tu ya tendo hili, kuna kitu kitaingia kwenye maisha yako.
Amen.
Hautabaki yule yule. Kuna maisha ya mtu yanakwenda kubadilishwa leo.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sio mimi, neno limesema.
Amen.
Ehe.
Asema na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi.
Ehe. Kama kitu kilicho najis. Ina maana baada ya ibada hii utakapopata mtu akukushawishi kwamba yamkini twende kwa mganga wa kienyeji, utajikuta tu unakataa baada ya nuru kuingia kwako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ibada ya leo ni ibada ya thamani sana kwetu.
Amen.
Ni ibada ambayo inatudhihirishia ya kwamba Kristo kweli anaishi kwenye maisha yetu.
Amen.
Ni ibada ambayo inatudhihirishia ya kwamba ya kale yamepita na sasa yanakuwa mapya. Ina maana leo tutapokea nguvu ya wokovu mpya.
Amen. Amen.
Ule wokovu wa jana umeisha, ila leo ni wokovu mpya.
Amen. Amina.
Kwanza vazi ulilovaa ni la utukufu, ishara kwamba umetakasika.
Amen. Hallelujah.
Tunaposogea mbele za Bwana lazima tuamini kwamba Mungu yuko na sisi.
Amen.
Yaani ibada ya leo, ningelikuwa mimi na wewe ni waelewa, ibada ya leo ilikuwa na sadaka maalum kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya yoyote, kwa ajili ya Bwana ambaye unaanza naye moja ili atengeneze njia kwako.
Amen. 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 Amen.
Ibada ya leo, ibada ya leo ni ibada ya kusema sadaka yangu hii Bwana, ninafuta kila sadaka iliyowahi kutolewa kwenye maisha yangu ya kuniingiza chini ya sanamu za dhahabu tulizoziabudu hapo kale, kwa sadaka ya leo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima hakikisha sadaka utakayoishika.
Amen.
Zungumza. Tunapotamka zungumza, wewe zungumza, ndio mafanikio yako, ndio baraka zako ziko hapo. Tunaposema zungumza, watu wengi wanadharau, anashika tu sadaka kwa sababu ni wajibu. Sadaka sio wajibu. Haleluya. Sadaka ni sehemu ya Mungu na ni lazima utoe.
Amen.
Kila unapoingia ibadani lazima umtolee Mungu sadaka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uspesho wa leo ni wa tofauti. Haleluya.
Amina.
Ehe, malizia hapo.
Anasema
Ehe.
ng'ombe, anasema katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Ng'ombe pia na wanapunda wailimao nchi watakula chakula kilichokolea, kilichopepetwa kwa ungo na kwa pepeo. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua.
Haleluya.
Amen.
Tutake nini tena kwa Bwana? Simama kwa miguu yako.
Amen.
Umeona jinsi baraka za Bwana zinavyokuwa. Tunapoangusha zile ngome za adui, maisha yetu yanabadilika, maisha yetu yanageuzwa.
Amen. Amen.
Ulikuwa na shamba unalima upati kitu. Kwa ibada ya leo lazima Bwana ahusike kwenye maisha yetu.
Amen.
Ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, huoni chochote. Bwana lazima ahusike leo kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo fanya ibada hii ni ya kipekee sana kwenye maisha yako. Kama tunavyosema abudu, nyosha mikono juu. Tunaanzia hapa. Imba pamoja na waimbaji ili utukufu ushuke kwako.
Rabababush.
Haleluya. Karibu praise.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuzungumza jambo la.